Bana, leo ni uzinduzi wa Chicken Part Gala, Kitchen Park, Kitchen Party Gala bwana, majina haya. Okay, sawa. Ni amini ni tukio ambalo analiandaga Dina Marios, kama tunavyojua ni mwaka wa 10 sasa hivi. Amepambana sana kulisimamia hili mpaka wanawake wamekuwa wanamwamini sana Dina Marios. Dina Marios, habari zako?
Nzuri.
Hongera kwa hili tukio ambalo umeliandaa kwa leo.
Tunashukuru.
Kwa nini imekuwa hivi? Labda kwa nini imezinduliwa hivi alafu tukio linakuja baadaye?
Ni sehemu tu ya safari kuelekea katika shughuli yenyewe, kwamba tumeona tuwaite wadhamini wetu, kama umeona tulikaa naye pale, baadhi ya wadau wetu na wengine anayejisikia kuja, na kama hivi nyinyi waandishi, ili muweze kujua ni kitu gani ambacho tunataka kukifanya, kwa sababu hatujawahi kufanya Kitchen Party Gala ya aina hii inayokwenda kwenye lifestyle ya mwanamke wa Uswahilini.
Sawa, wanawake wengi, mimi of course waga nakutanaga na madadas na akina mama wanakuamini sana. Sijajua sababu ni nini hasa. Wanawake wamekuwa wamekuamini sana. Umeujengaje imani na hawa wanawake?
Imani inakuja kama uko na consistency. Nikisema consistency ni kwamba unafanya kile kitu mara zote, wakati wote, unawahusisha, unawashirikisha. Kuona wao watakufuata, watakufuata, watakuwa na imani. Lakini ukifanya leo umefanya, kesho hujafanya, unakurupuka mwaka wa 5 unafanya, wanakuwa hawawi na wewe. Lakini ukiwa na ile consistency. Mimi ni mtangazaji. Kwenye utangazaji wangu sikutaka awe Dina Marios ambaye anaongea redioni tu. Nilitaka ndiwe Dina Marios ambaye natoka nje na kutana na hadhira yangu kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo matamasha yangu, mimi sina tamasha hili tu la Kitchen Party Gala, na tamasha la watoto na matamasha ya vijana. Kwa hiyo ukiwa unafanya mara kwa mara, unarudia, jamani leo tunakutana, kesho kutwa. Kwa hiyo wanakufuata, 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 unatengeneza imani. Na si tu kutengeneza imani, ni kutengeneza brand. Kutengeneza brand ni pale ambapo watu wameshaiamini brand yako, wanaifuata. Umeona? Leo hii umevaa hiyo raba ni gani?
Usitangaze hapo.
Ni nini?
Vila.
Ehe, mpaka umeivaa hiyo ni brand ya muda mrefu. Ndio maana umeivaa kwa sababu unaiamini. Kesho ukiona brand tu ghafla, unaweza usiiamini kirahisi. Lakini ile ambayo unaijua umekuwa ukiiona utainunua. So Dina Marios ni brand, ameshakuwa brand ambayo watu wameona akifanya vitu consistent. Anafanya na kufanya na kufanya, ndio maana wanamfuata, ndio maana wanamuamini, especially wanawake. Kitchen Party Gala zamani tulikuwa tunaifanya kwa mwaka mara 3. Baadaye mambo ya uchumi tena wa nchi, unaelewa, tukaishusha, tunafanya mara 2. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinafanya watu wa kuamini, kwa sababu kile kitu umekuwa ukiwapa kila wakati.
Okay, na mimi naamini kitu kimoja. Ukiwa unafanya kitu ujue kisha kutokea kwenye maisha au kuna mtu wa karibu ashaye kutoka kwenye maisha, labda kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kuanzisha Kitchen Party Gala?
Sio kitu kilichonitokea. Ni kutokana na vile ambavyo tunakutana na wanawake. Kama nilivyokuambia, mimi ni mtangazaji. Katika utangazaji wangu nimekuwa nikifanya vipindi vya wanawake. Kwa hiyo unaona vitu gani wanataka, vitu gani wanajiuliza, wanapenda nini. Kwa hiyo mimi natembelea vile vitu ambavyo wao wanataka, wao wanapenda, kwa hiyo nawafanyia. Yes. Kwa hiyo nasikia stori zao, watakuja wanisemeshe. Kama ukifuatilia, mimi watu wananitagi Dina, wananitaga dada Dina, yani anakuja mama hata amenizaa mimi. Yani dada Dina sikiliza, yani so wamenitrust na kuniamini, wananieleza vitu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tuliona tutengeneze hii platform, tukutane sasa tuongee. Naweza nisiweze kuongea na mmoja mmoja, lakini tukiwa wengi tutapeana vidondoo vichache vichache, utaenda navyo nyumbani utavifanyia kazi.
Naonaga unafanya sana au unakuwa karibu sana na wale ambao wana biashara ndogo ndogo. Mfano uliozungumzia miguu ya kuku, zile bagia, sio na nini na nini. Kuna wale hasa ambao hawana kabisa, hawana hata hizo biashara ndogo na wanahitaji msaada wako. Unawainua vipi? Unawasaidia vipi? Na unawa empower vipi wanawake wa vile?
Okay. Naweza kusema ukienda baharini kuvua huwezi kuvua samaki wote. Utavua samaki 10, utavua 20. Huwezi kuivua bahari nzima. So hata mimi siwezi kuwafanyia kila mwanamke nikamgusa. Nitamgusa nitakayeweza kumgusa, na nitakayemgusa naye labda ataenda kumgusa mwingine. Yes, lakini kupitia mafunzo tunayoyatoa Kwa wewe ambaye hujafanya chochote, basi ukitoka hapo unaenda kufanya chochote. Mimi wengi wananifuata, naambia ile siku nilikuja nilikuwa sina A, B wala Z. Lakini unajua hamna kitu kikubwa kama kumpa mtu maarifa. Kwenye maarifa ya akili yake atapanua ubongo na ataenda kuangalia mazingira yake. Ataona kumbe hata nikiwa mbeba taka tu naweza nikapata hela. Si umeelewa? Kumbe nikiamua nipike hata uji nitembeze mtaani kwetu tu hapa nitapata chochote. So naweza nisikupe vitu lakini nikakupa knowledge au maarifa yakakusaidia. So wengi sana wanakwambia nilisikia hiki nikaenda nikaanzisha hiki.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, mimi nataka kugusia upande mmoja. Tuko kwa wanawake, miaka 10 ni mingi sana. Kama ni kuwasaidia dada zetu na mama zetu, mmewasaidia sana na wamesaidiwa sana. Kwa sasa hivi maisha yamebadilika sana. Wanawake ndio wamekuwa nguzo wa familia. Sasa hivi hata akina baba sasa hivi tunawategemea sana wake zetu, dada zetu, mama zetu. Yaani hata yale matukio kama ambao mnafanya wanawake hatuna sana. Ushawahi kufikiria kuwagusa wanaume labda ambao wana biashara ndogo pia?
Niliwahi kuwaza lakini sasa wanaume kama siwaelewagi, yani kama nyie hamjielewi sasa mimi nitawasaidiaje? Kweli vile, yani nimewahi kuwaza to be honest, lakini bado sijapata. Ujue mimi sifanyagi kitu kufanya. Mi ni mtu wa imani sana, niko deep sana. Ili niweze kufanya kitu lazima nipate sauti itakayoniambia kafanye jambo fulani. Yaani sikurupuki tu kwamba naenda sasa nafanya hili. Huwa kuna sauti lazima iniambie, yani iseme na mimi, niwe that conscious, iniambie now do that. Huwa naisikiliza na mara nyingi napata mpaka picha naifanyaje mpaka itaishaje. So yeah, bado sijapata hiyo picha.
Unahisi wanaume wanajitosheleza?
Hawajitoshelezi. Kwani kuna mtu anatosha? Hawajitoshelezi. Si wenyewe wanawake ni vile tuna moyo wa kupeana empowerment, kushauriana, kuambiana. Na wanawake sasa hivi wameamka, kila mtu anataka awe na chochote cha kufanya. Life is very tough my friend, umeelewa? Sasa wanaume nafikiri nyinyi pia wenyewe mjitathmini. Mjitathmini nyinyi kwamba mfanye nini ili uweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Yani to help a brother become something. Umeona, mkitusubiri sisi wenyewe tuligundua kwamba hatutoshi, ndio maana tukaanzia kujipambania. Sasa na nyinyi inabidi muanze kujitathmini, mjione mnatosha, na kama hamtoshi mfanyaje. Mi kama Dina Marios siwezi kuwa kila mahali, na kama nitawajia basi ni mpaka nipate sauti inayonipa direction kwamba do that. Bado sijaipata.
Sasa ukivaa wewe una uhalisia, naweza kusema una pande mbili kama shilingi. Ukitoka kwenye upande wa mama, kuna upande wa yule mwanamke ambaye anahitaji kusaidia mwanamke mwenzake. Naomba utoke kwenye ule upande mwanamke ambaye anataka kumsaidia mwanamke mwenzake, njoo katika upande wa mama alafu vaa uhalisia. Unamuona Dina Marios yupi? Si umeelewa swali langu? Yaani unamdefine vipi Dina Marios huyu ambaye anasaidia watu? Vaa uhalisia wa ule mtu wa mtaani. Unamdefine vipi Dina Marios?
Sasa siwezi kujidefine. Siwezi kujidefine mi.
Ukikaa upande ufanye hizi kazi, kwa mfano uko studio labda unafanya, yani hauko kiji.
Yani mtu wa kawaida.
Yes.
Mtu wa kawaida Dina ni mshikaji mmoja hivi. Mimi ni bonge la mshikaji. Ila nina mipaka sana. Ndio maana mtu mwingine anaweza akamwambia, yule dada anajiona, yule dada anaringa. No. Mimi huwa na mipaka yangu fulani ambayo kwangu inanisaidia kwa sababu sipendi kugombana na watu. Unajua ukiwa beba beba, zoa zoa, yani kila mtu yuko on your business, utajikuta unagombana, alafu kila mtu anataka kuwa on your life, anataka kujua hiki, kujua hiki. So I'm very private, but mimi ni mshikaji mmoja fulani, dada mmoja hivi amazing. Nina wadogo wengi, nina washikaji wengi na marafiki wengi, nina mashosti wa kila aina, yani wa juu, wa kati, wenye vyeo, wasio na vyeo, nipo kila mahali. Ukinijua vizuri utajua mimi ni bonge la mtu, ila usiponijua utaniona yule naye anajikutaga.
Okay, sawa. Kwa kumalizia nataka tujue
Na wewe? Ha, jamani.
tulikuwa na lengo gani na tunalenga kufanya nini?
Hiyo lini?
Wakati tunaanzisha hii gala kwa wanawake, tulikuwa tunataka, yani dhamira kabisa ulikuwa unataka uje ufanye kitu gani kikubwa sana ambacho nahisi bado hujatimiza?
Dhamira ilikuwa ni kuwaweka wanawake pamoja, kusaidiana katika kutatua changamoto zetu za kila wakati, kiuchumi, malezi, maisha kwa ujumla wake.
Kubalance life ya mwanamke katika kujitambua yeye ni nani, huwa na mke wake na vitu vingi sana. Imekuwa ni platform pia ambayo inawasaidia wengine kutoa machungu ya kila siku, maumivu, wengine wana ma burdens wamebeba ya mume, familia, yani vurugu nyingi. Kwa hiyo wakija huku wanakutana na watu wa aina tofauti tofauti ambao wanajikuta wanatoa sumu nyingi mbalimbali za maisha na kupata mwanga tofauti wa kuendelea forward.
Okay, unamwambia nini mwanamke ambaye anakuangalia sasa hivi kwa kutumia ile kauli ambayo wanasema wanawake hawapendani? Mimi naomba dadavue vizuri. Wewe unakaa sana muda mrefu na wanawake wenzio. Miaka 10 sio mchezo. Mwambie mwanamke ambaye amejengewa perception kwamba nyie wanawake hampendani.
Unajua kupendana, huwezi kumlazimisha mtu kukupenda. Huwa nasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Kwa hiyo kama kuna mtu au mwanamke hajakukubali, hajakupenda, huwezi kumlazimisha. Kwa hiyo mtambue ndege mnayefanana, mruke naye pamoja. Yani understand your tribe. Ndio maana hata na wewe una makabila yako, Mchaga, Mzaramo, jua kabila lako. Yani wewe umeumbwaje, upoje na unaendana na watu wa aina gani? Una malengo gani, upoje na unaendana na watu wa aina gani? Au ruka nao. Kuchukiwa ipo kibinadamu, ipo, yani huwezi kuiavoid kabisa. Kwa hiyo anayekuchukia akuchukie, anayekupenda akupende. Mtakayeweza kuruka pamoja mkafanikiwa, ruka naye. Basi.
Mimi nashukuru sana, nashukuru sana na hongera sana.
Asante.